CCM oye! Kusema hivyo watu wanaweza kulalamika, lakini mimi mjumbe wa kamati ya siasa mkoa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa mara nyingine tena. Umepata kusikia salamu za waheshimiwa wabunge, umepata kupata salamu za mkuu wangu wa wilaya Ilala, umesikia pia chama matumaini tulionayo. Jana wakati tuko Ubungo pale nilikuonyesha tu kama yale majimbo mawili na jimbo la tatu la jirani, maana yake Kawe, Ubungo yenyewe na Kibamba, idadi ya watu waliowatangazia na kuwashawishi mpaka wakafika pale walikuwa wazidi 30. Sasa kama ndio majimbo yao yako hivyo na wao ndio walikuwa wabunge au ni wabunge pale, ni dalili tosha kwamba chama chako, chama ambacho wewe ndio mwenyekiti, kinaendelea kuungwa mkono kwa asilimia kubwa. Tumeshajifunza wana Dar es Salaam na tumekiri makosa, na ndio maana sasa hivi tunaendelea kutubu taratibu. Kilichotokea Temeke ni toba. Kilichotokea Ubungo, kilichotokea Kinondoni ni toba. Kilichotokea Gongo la Mboto kwa ndugu yangu Mwita ni toba. Na huku kwenye kata kuna toba nyingi sana zinafanyika. Maana yake nini? Wanatubu hata wale walioomba na kuwalaghai wananchi ya kwamba kwa chama kile wataweza kuwaletea maendeleo. Kwa uungwana walipoingia wamegundua kile chama hakina ilani inayotekelezeka na wala hakifai kuaminika, na wametubu, na leo hii tuko nao, na idadi hiyo inazidi kuongezeka, na wengi wameniomba waliposikia lile tamko la Mheshimiwa Polepole ya kwamba tunasitisha kupokea madiwani na wabunge wale uliowaona jana kule wa Ubungo na yule wa Kibamba, walikuwa wanasema sasa kama deadline imeshatoka sisi tunafanyaje? Na mimi naambia labda tuangalie kama kuna usajili wa dirishani, katibu mkuu akiruhusu basi. Lakini mbaya zaidi wameshindwa kutekeleza hata kufanya ziara kwenye maeneo yao. Tungetamani pia wabunge kama wakina Mwita ambao walikuwa wanachakalika angalau kusemea haki za wananchi. Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa daraja jingine hili linalopita na kuunganisha wilaya zetu mbili. Lakini kipekee niwaambie Watanzania, hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ya kwamba tayari mradi wa phase 2 wa mwendokasi wa kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala umeshakamilika. Na kwa mtaalamu wetu mzee wa flyover Mfugala tayari wameshaweka saini. Kwa hiyo wana Mbagala wakae mkao wa kula. Lakini Mheshimiwa Rais, kutoka pale Shekilango kwenda moja kwa moja mpaka pale chuo cha ustawi kuna foleni kubwa sana ya wananchi wa Sinza Mori, Kumekucha, Kijiweni mpaka Shekilango. Kwa upendo wako mkubwa Mheshimiwa Rais, umeshakwisha kuelekeza kwenye fedha za DMDP. Sasa hivi ile barabara inakwenda kujengwa njia 4. Maana yake kutokea Shekilango inakwenda moja kwa moja mpaka maeneo ya Bamaga. Nani kama Magufuli? Lakini Mheshimiwa Rais, kwa upendo wako mkubwa umetazama kwa kina pale Moroko, kutoka Moroko kwenda mpaka pale JKT, JKT ile ya Kawe, unaenda kuzunguka mpaka ile roundabout ya kwenda baharini, unapanda juu kidogo pale kwenda Afrika Sana, pale na penyewe kuna foleni kubwa sana. Kwa mapenzi yako makubwa umeruhusu ingizwe kwenye mradi wa fezi ya 4 ya mwendokasi, na hiyo barabara nayo itapanuliwa kwa njia 4. Nani kama Magufuli? Lakini Mheshimiwa Rais, ulipoona kwamba wakifika pale baharini kwenye roundabout ukaona hakuna namna nyingine ya watu kulazimika kwenda Afrika Sana, ukatafuta ile barabara ya kwenda moja kwa moja Kilongawima inayokwenda kutokeza pale polisi, inaenda kutokea pale Kunduchi kwenye msikiti, na yenyewe tayari tunavyoongea inatandikwa kwa lami. Lakini Mheshimiwa Rais ukasema haitoshi, ukawagundua ndugu zangu wa Tegeta Nyuki wanapata shida ya kuja baharini, na kwenyewe umewatengenezea barabara. Umefika pale Tegeta Nyuki, umeona kuna haja ya kumalizia kwenda Tegeta, kutoka Tegeta kwenda Wazo, Wazo kwenda Goba, Goba kwenda moja kwa moja mpaka Mbezi, nako lami inaendelea kutandikwa.
Ulipofika pale Mbezi mwisho ukagundua kuna wananchi wanaotoka Tegeta wanataka kwenda airport, wataendaje? Umeamua kutuunganishia inayotoka Mbezi mwisho Luisi inaenda Malamba Mawili, inakatiza kwenda Kifua, inaenda moja kwa moja mpaka kule airport kwa kupitia njia ya Banana. Nani kama Magufuli? Haya yote umeyafanya Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa. Ukiachia mbali hapa katikati kuna barabara nyingi zinajengwa, mpaka watu wananiuliza hivi nchi iko kwenye ujenzi? Na ndio maana wale wanaosema wanataka demokrasia, mimi nawaambia kama mnataka demokrasia ya uzurulaji, subirini kwanza tukamilishe ujenzi wa barabara, ili mkipita mpite kwenye lami iliyojengwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, wanasema sema maneno sasa, ujenzi ujenzi, nimesema tu hii portion hii, huku sitaki kusema kwa sababu yako mengi yanayoendelea. Ujenzi ujenzi, lakini ujenzi huo Mheshimiwa Rais umeelekeza kwa vijana wahakikishe wamepata 10% inayotengwa na own source kutoka kwenye manispaa. Na Katibu Mkuu Dr. Bashiru kahakikisha ya kwamba chama lazima kisimamie, na sisi wa mkuu wa mikoa tumepewa maelekezo hayo. Nimeona ni vyema Mheshimiwa Rais nikupe taarifa kwa ufupi tu ya kwamba tayari katika own source katika mkoa mzima wa Dar es Salaam zimetengwa zaidi ya bilioni 12.2. Ni pesa nyingi sana kwa kuinua uchumi wa kina mama 4%, uchumi wa vijana 4%, uchumi wa walemavu 4%. Katika hizi bilioni 12 tunao ndugu zetu waliotenga bilioni 1.8, kuna bilioni 4 watu wa Ilala, kuna bilioni 2 watu wa Ubungo, kuna bilioni 3.2 watu wa Kinondoni. Haya yote ni fursa kwa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wazidi kuichangamkia, na sisi kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tutaendelea kusimamia 10% kama ulivyoelekeza na Chama cha Mapinduzi kilivyoelekeza. Kwa hiyo akitokea diwani huko anasema ni sera ya chama chake, maana yake huyo amejiunga CCM kimya kimya, lakini anatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, niseme kidogo tu, umetupa pesa nyingi sana masoko. Ni vyema Watanzania wakajua mkoa wetu wa Dar es Salaam tumepokea fedha ya masoko zaidi ya bilioni 40. Ni pesa nyingi sana. Nimemwona mbunge wangu wa Kinondoni amesema Magomeni pale kuna soko linajengwa, Tandale pale kuna soko linajengwa, hapa Ilala kuna soko linalojengwa, tena itakuwa ni gorofa kama vile wako kwenye shopping mall. Kila kona, na hizi fedha umeshazitoa, na ni uhakika kwamba si tu kwamba masoko yanajengwa, bali ni mwanzo wa kutengeneza ajira kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa ajili ya kutupa maelekezo ya kubuni miradi ya kimkakati. Lakini zaidi ni kushukuru kwa kurudisha Coco Beach kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mapenzi ya dhati kabisa. Na nimshukuru Waziri Mkuu kwa maelekezo aliyoyatoa, na sasa tumekamilisha mradi wetu. Mwanzoni walikuwa na mpango wa kukopa, lakini kwa maelekezo ya Wizara ya Fedha kwa waziri wetu Dr. Mpango na Katibu Mkuu, tumeshaandika andiko tayari na tumeshalisubmit, na ni miongoni mwa maandiko yanayoonekana ni bora zaidi. Tunao matumaini ya kwamba vigezo vitakapokamilika tunaweza kuwa na mradi mwingine, ili barabara hii Mheshimiwa Rais unayoijenga kwenye bahari inapokwenda kutua pale Coco ikafanane na mazingira hayo. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa ajili ya connection ya barabara zinazotokea pale Coco kuwatoa wananchi kwenda katika maeneo mbalimbali wanaokwenda kufikia. Mwisho, na kuomba tena, hii ni sehemu ya ziara yako, na hivi wabunge wamepata fursa ya kusema ni sehemu ya ziara yako, na kazi unayofanya ni kubwa. Kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais, ukiamua hata kwenda Dodoma, mimi kama kijana wako ulionipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa nitakusindikiza kwa roho nyeupe. Umetufanyia mambo makubwa sana. Nenda ukapumzike kidogo kule, kuna upepo mzuri, kwa sababu huku joto na lenyewe linaleta shida. Lakini zaidi ya yote, nenda katimize ndoto ya baba wa taifa aliyotamani makao makuu ya nchi kuwa Dodoma kwa miaka mingi, na wewe unakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Nenda Mheshimiwa Rais katimize kwa kuwaunganisha Watanzania watakaokuwa wanatokea mikoa mbalimbali wakifahamu ya kwamba nchi yao inaanzia Dodoma. Lakini upatapo muda, karibu kukaribisha kuja kufanya ziara na Mheshimiwa Waziri na Dar es Salaam, kwa sababu wakuu wa mikoa wengine wananufaika kweli akienda kwao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kwa kukubali zile bilioni 50.9 za stendi ya Mbezi Luis kubaki kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Na madiwani pale jana wamejifunza. Na ulimwona Mheshimiwa Kubenea pale alikuwa ananiambia ninajuta. Ninajuta. Nikasema sasa aina ya toba unayoifanya inafaa ukienda Roman Catholic pale kwenye lile dirisha padri anaweza akakuongoza vizuri ile sala ya toba. Lakini kwa kweli wanajuta. Na wale wengine, yule mbunge wa Kawe maskini Mheshimiwa Rais ameacha kabisa ziara. Anaitwa si nani, Halima nani si yule. Fanya hata ziara maskini, yani wananchi wale wana matatizo, lakini serikali yako inaendelea kuyatatua. Na mimi nikuambie tu, kama mambo yakienda hivi ninavyoona, mwezi wa 11 ninakukabidhi mkoa ukiwa na wabunge wa CCM, ukiwa na mamea wa CCM, ukiwa na madiwani wa CCM na wenye viti wa mitaa. Na wala hili sina sababu ya kumung'unya maneno, kwa sababu mimi nimezaliwa na kulelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu ni kuhakikisha ilani ya CCM. Sema hayo. Nakushukuru sana na ninaomba radhi. Hii ni sehemu ya wetu wa Dar es Salaam katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais,
Rais wa Jamhuri ya